Wengi leo wanalia, chanzo cha kilio chao ni marafiki. Rafiki yule yule uliyempa siri zako ndio huyo amechukua mme wako, ndio zako na mipango yako kufungua biashara kubwa kwenye ile frame, ndio huyo huyo amechukua ile frame, amefungua hii biashara uliyotaka kuifungua hapo. Lakini chanzo chao cha kilio chao ni marafiki, marafiki wabaya. Kuna mtu hawezi kufanya jambo mpaka rafiki yake aseme, yaani utasikia, mpaka rafiki yangu aniruhusu ndio nifanye. Hawezi kufanya kitu mpaka rafiki aseme fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ambalo linaendelea kwenye mtandao. Mimi naweza nikasema, mimi kwa mimi nasema hivi, mtumishi Goodluck Gozbert akapewa gari na mtumishi. Alipopewa gari, anasema maisha yake yakaanza kushuka. Yeye anavyosema, alipopewa zawadi ya nini, watu wakaanza kumnyoshea vidole, yuko wapi? Yuko wapi jamani Gozbert? Yuko wapi? Mbona haonekani? Tangu apewe kile, apewe gari, haonekani. Nyota si imeibiwa, sijui nini na nini. Huyu bwana kama sio Roho Mtakatifu aliyesema naye, kuna mawili. Inawezekana Roho kweli amesema naye, Mungu Baba amesema naye, Roho wa Mungu amesema naye ya kwamba ile gari achukue aichome moto. Kama ni Mungu sawa, lakini kama ni marafiki waliomjaza maneno, sio Mungu, atakuwa amefanya kitu cha ajabu sana, cha ajabu mno. Sio kila mtu anakuwazia mema, sio kila mtu anakutakia mema kwenye hii dunia. Mimi nakwambia, wengine wanakuchekea hapa, lakini moyoni wanatamani uanguke. Wengine wanakuchekea hapa, lakini moyoni wanatamani kile ulichonacho kiwe cha kwao, na hao ni wengi sana kwenye dunia hii. Mimi nakwambia, kama tu kipindi kile cha Yesu, Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu, lakini katikati ya wanafunzi 12 Yuda alikuwepo. Yuda alifanyaje? Alikuwepo. Kipindi hicho cha Yesu Yuda alikuwepo.